TLS inafuatilia kwa ukaribu kukamatwa kwa viongozi wa CHADEMA. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam kupitia kamanda wake Jumanne Muliro limekiri kuwashikilia baadhi ya viongozi wa CHADEMA akiwemo mwenyekiti wake Freeman Mbowe, makamu mwenyekiti bara Tundu Lissu na mwenyekiti kanda ya kaskazini Godbless Lema. Kupitia ukurasa wake wa X, zamani Twitter, rais wa TLS Boniface Mwabukusi ameandika: Tumepokea taarifa za kukamatwa kwa viongozi wa juu wa CHADEMA kuhusiana na maandamano yao ya maombolezo. TLS inafuatilia kwa ukaribu kadhia hii kupitia kiongozi wa TLS kanda ya Pwani na tutatoa tamko rasmi na hatua za kuchukuliwa mapema iwezekanavyo. Mwisho wa kunukuu.
Naam, taratibu basi, taratibu, taratibu chifu. Tulia basi sasa, tulia basi. Kwani shida iko wapi? Shida iko wapi?
Ngoja basi. Waandishi wa habari, samahani nini? Samahani waandishi wa habari. Samahani. Kwani kuna
Kunivuta pale. Wewe niambie nielekeze kwa kwenda. Kunivuta usinivute. Wewe nielekeze twende wapi? Wewe nielekeze twende wapi?
Njoo, njoo, njoo.
Niki.
Kwani nimefanya nini?
Wewe nielekeze. Sasa wapi nielekeze? Haina shida. Wewe nielekeze. Hii ndio gharama tunayolipa demokrasia katika nchi yetu. Ngoja chifu. Hii ndio gharama.
Basi njoo, njoo nifuate, nifuate, nifuate.
Hii ndio gharama demokrasia tunayolipa katika nchi hii. Kwa sababu watu wanatekwa, watu wanauawa, watu wanaumizwa bila sababu za msingi.
Tulia bwana Noni.
Wengine tusimame tuseme.
Tutaondoka na nyinyi.
Tuseme na tusikike.
Hajakuwa arrested. Haya. Anamuuliza kama umekamatwa.
Naam. Nasema ndio gharama ya demokrasia ndugu zangu wa Tanzania.
Tawanya watu, tawanya watu.
Mheshimiwa Mbowe, kinachotokea hiki kinamaanisha nini?
Rusha, rusha kule.
Hawa hapa tauni askari.
Naam.
Piga gari. Piga gari. Piga gari hiyo. Chukua gari, chukua gari, chukua gari, chukua gari, chukua gari. 456.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube.